Meya wa Manispaa ya Ubungo Boniface Jacob amedai kupekuliwa nyumbani kwake na watu watano, wawili wakiwa wamevaa sare za Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Hivyo ameiomba mamlaka zinazohusika zichukue suala hilo na kuchukua hatua, kwani hakupewa taarifa yoyote ya kufanyika upekuzi huo na hakuwepo nyumbani kitendo hicho kilipofanyika.
Lakini wale watu waliondoka bila kusema labda tumechukua kitu fulani au tumefanya nini. Kitu pekee ambacho waliwaona ilikuwa ni zile simu zinazopiga picha na kurekodi video kwa yale maeneo wanayokagua. Getini hapa kujitambulisha, wao walisema wana ujumbe kwa kuwa mimi nina mgonjwa, wakasema wana ujumbe wa mgonjwa kutoka Lugalo. Jukumu la kwanza mimi niliwasiliana na majirani hapa pamoja na kupigia watu simu. Basi usiku huo majira ya saa 2:30 kwenda saa 3 nilifanikiwa vile vile kufika sehemu ya Lugalo ambako mwanzo walitambulisha wanatoka. Tukafanikiwa baadhi kuona askari pale Lugalo, tukamwona na mgonjwa wetu. Daktari akatuthibitishia kwamba jeshi wala hospitali alikumwagiza mtu yote kuja mimi kufanya ukaguzi kwangu. Kwa hiyo baada ya kutoka Lugalo muda huo tulifanikiwa vile vile kujadiliana na baadhi ya watu niliongozana nao, tukaona tuchukue hatua zaidi ya kwenda kituo cha polisi cha karibu cha Urafiki.
Lakini Azam News haikuishia hapo, ikazungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni RPC Jumanne Mlilo kwa njia ya simu kutaka kujua juu ya tukio hilo.
Meya ni mtu mkubwa, ana namba ya RPC, ana namba ya OCD, ana namba ya OCS, ana namba ya CCID.
Eh. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Jambo kama hili analolisema ni kubwa ambalo limempata yeye,
Sawa. Sawa. Sawa.
amemwambia nani?
Ndio.
Kwa hiyo akichelewa kuitoa taarifa, uchunguzi unavyochelewa. Akiwaisha taarifa, uchunguzi unawahi.
Ndio.
Na kutoa taarifa sio lazima ukimbie upite kituo cha polisi.